Leo nina furaha kutumia fursa hii kuambia katika mkoa huu Daktari Samia ametupatia bilioni 42.34 za kulipa fidia katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tuna ujenzi wa barabara Mianzini pale ina urefu wa kilomita 18, fidia ilikuwa inadaiwa. Akaja waziri wetu wa fedha, nikamleta waziri wetu wa ujenzi na mbunge wa Arusha DC, akajenga hoja, tukakubaliana, tukanyanyuka, nikaomba pesa. Awamu ya kwanza zikaja bilioni 1.3, awamu ya pili zimekuja bilioni 1.7. Kwa hiyo barabara ile ya Mianzini ya kilomita 17, 18 tumepewa fedha zote za fidia takriban zaidi ya bilioni 3, na tayari wananchi wameingiziwa fedha zao. Lakini pia tunajenga uwanja mkubwa wa ndege Karatu. Eneo la Karatu lile lilihitaji fidia. Rais nimemwomba kanipatia bilioni 5.9, wananchi wamelipwa fidia. Lakini tuna mradi mkubwa Engaruka, mradi wa magadi soda utakwenda kubadilisha uchumi wa mkoa wetu. Takriban bilioni 14 Daktari Samia ameshatupatia ndani ya huu mwaka mmoja nilioko hapa, na tayari wananchi wanalipwa nini? Fidia zao. Ukienda Arumeru hapa tuna Duruti, leo eneo limechukuliwa na jeshi na eneo hilo lilikuwa linahitaji kulipwa fidia. Tumejenga hoja, tumepata bilioni 7.9, wananchi wamelipwa fidia. Lakini kama vile haitoshi, tuna eneo jingine la Afcon ambalo hilo wananchi walihitaji kulipwa nini? Fidia. Hivi ninavyoongea tumeshapewa tayari bilioni 7 na milioni 274 kwa ajili ya kulipa fidia. Na hapa tulipo leo Lusilu hapa mnajua mmehangaika, watu 110 na ngapi? 17. Tayari kuna mshiko wa bilioni 2.278 kwa ajili ya kuwalipa fidia. Kwa jumla tumefanikiwa chini ya uongozi wa Daktari Samia kwa kukaa kwenye meza ya mazungumzo tumepata bilioni 40 na ngapi? Na mbili zinazokwenda kwa wananchi kutatua migogoro, usumbufu, manyanyaso na kupata haki yao, wakakae na nyumba zao, wafanye biashara zao, waendelee kuiombea taifa lao, kumwombea rais wao na kuipenda nchi yao. Na jambo hili si sifa ya mtu mmoja. Serikalini tunaita collective responsibility, uwajibikaji wa. Unaisikia kelele, malalamiko, unatuma mkuu wako wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana katibu tarafa, katibu tarafa ana mtendaji wa nini? Wa kata. Watakaa pale, watashirikiana, watapanda. Likimzidi katibu tarafa linakuja kwa mkuu wa. Mara ya mwisho alivyokuja Waziri Mchengerwa, mliokuwepo pale kwenye mkoa, tukamweleza umuhimu wa wananchi hawa kulipwa fedha zao. Lakini amekuja waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, tukamweleza umuhimu wa watu kulipwa nini, na anaandika barua, nina saini, waziri anakula kopi, anakula kopi, anakula kopi. Tukikaa tukipigana Simba anasikiliza, mimi sitaki mkoa wangu watu wanalilia haki zao, nataka watu wapewe nini? Na hicho ndicho nilichotumwa na rais wetu kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata anachostahili.